Online TV.
Chama cha ACT Wazalendo kimetofautiana na aliyekuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na makamu mwenyekiti wa chama hicho bara Tundu Lissu. Kutofautiana kwa ACT Wazalendo na Tundu Lissu kunatokana na maamuzi yaliyofanywa na kamati kuu ya ACT Wazalendo ya kuchagua jina la makamu wa kwanza wa rais Zanzibar ambaye ni Maalim Seif Sharif Hamad na kupeleka jina hilo katika serikali ya Mapinduzi ili rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amteue kuwa makamu wa kwanza wa rais, swala ambalo ameshalifanya na muda wote kuanzia leo ataapishwa. Janet Rite, yeye ni katibu wa uenezi taifa ACT Wazalendo, ameandika waraka mrefu kidogo wenye majibu kwa Tundu Lissu na kusomea kama alivyoandika. Nimesoma maoni ya ndugu Tundu Lissu kuhusu uamuzi wa chama cha ACT Wazalendo kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Ninaheshimu sana maoni yake na tunachukulia kwa uzito mkubwa ukosoaji wake kwa maamuzi ya vikao vya chama chetu. Licha ya kwamba inaleta ukakasi ukosoaji wa maamuzi ya vikao vya chama kutoka kwa kiongozi wa chama kingine cha upinzani, lakini tunaamini ni ukosoaji wa nia njema. Sisi kama ACT Wazalendo tumejitahidi sana kujiepusha kutolea maoni maamuzi ambayo viongozi wa Chadema wamefanya hivi karibuni, licha ya kuwa na taarifa nyingi za uhakika kuhusu maamuzi yale. Nitafafanua baadhi ya mambo ambayo ndugu yangu Lissu ametolea maoni. Lissu anasema kuwa ACT wamesarenda kwa Magufuli na CCM. Hakuna serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar iliyoamuliwa na Wazanzibari wenyewe, bali ile iliyoruhusiwa na Watanganyika, yaani Magufuli na CCM ya Tanganyika. Maoni haya yametolewa kwa haraka bila kutafakari wala kurejea historia ya hivi karibuni. Serikali ya umoja wa kitaifa ni zao la Zanzibar wenyewe kufuatilia maridhiano ya Novemba 5, 2009. Wazanzibari walipiga kura kuidhinisha mabadiliko ya katiba yaliyowezesha hili. Serikali ya umoja wa kitaifa ni swala la katiba na sio swala la watu kukaa na kujadiliana. Mwaka 2010, 2015 CUF ilishiriki serikali ya umoja wa kitaifa, sio kuwa Watanganyika walitaka bali kwa kuwa Wazanzibari walitaka. Watanganyika walipanga sana maridhiano Zanzibar, tena kwa pande zote mbili, upinzani na CCM, kwa sababu ni hulka ya Watanganyika kujiona ni watawala wa Zanzibar. Hata hivyo, hayo maoni ya ndugu yangu Lissu yamejikita katika muono huo huo wa mentality. Maamuzi ya kuwako kwa serikali ya umoja wa kitaifa ni ya Wazanzibari. Maamuzi ya ACT Wazalendo kuingia umoja wa kitaifa mwaka huu ni kutimiza matakwa ya Wazanzibari ambao wanataka umoja, haki na maridhiano ya kijamii. Hii ni hulka ya Watanganyika wa upinzani na wa chama tawala kudhani kuwa wanajua zaidi maslahi ya Wazanzibari kuliko Wazanzibari wenyewe. Ni hulka ya kikoloni. Uamuzi wa kuingia serikali ni uamuzi wa Wazanzibari ambao kwetu sisi ACT Wazalendo umepata baraka zote za vikao vya chama, tena bila mkwaruzano. Ndugu yangu Lissu anasema tumemtupia Maalim Seif mfupa mtupu. Makamu wa kwanza wa rais hana mamlaka yote ya maana kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Ili atulie awatulize Wazanzibari wanaomuunga mkono na jumuiya ya kimataifa ilichukizwa na dhuluma zetu Zanzibar na Tanganyika. Vile vile maoni haya ni hisia tupu ambazo haziwezi kuthibitishwa na ushahidi wowote. Haya ni maneno mepesi ambayo mtu yoyote hata muuza kahawa wa Urungu Iramba anaweza kuyasema, lakini pia ni hisia ambazo muda utathibitisha kuwa hazina msingi. Chama chetu kimezungumza na jumuiya ya kimataifa kuhusu uharibifu kwenye uchaguzi. Niseme tu kuwa jumuiya ya kimataifa inajua kwa undani nini kimetokea mpaka kufikia uamuzi wa ACT Wazalendo kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Matokeo ya serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar yana maana kubwa sana katika juhudi za jumuiya ya kimataifa. Litakapodhihirika hili ndugu yangu Lissu na Watanzania wote wataona nini maana ya uongozi. Kiongozi anaongoza, kiongozi haongozwi. Jumuiya ya kimataifa haitauliza bali ipo kazini katika hili la serikali ya umoja wa kitaifa. Niishie hapo, itoshe kusema kuwa viongozi wetu wa ACT Wazalendo katika hili wanaona uongozi Badala ya kuongozwa na miemko ya wanachama na wafuasi wakiwemo wanaharakati. Ndugu yangu Lissu anasema serikali hii ya sasa ni tofauti na serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Amani Karume na Maalim Seif, na mwanzo ilileta mabadiliko makubwa ya katiba ya Zanzibar kwa sababu Karume alikuwa anaunga mkono jitihada za Wazanzibari za kujivua kwenye koti linalobana la Muungano. Naomba kumkumbusha Lissu kuwa Maalim Seif hajawahi kuingia serikali ya Umoja wa Kitaifa na Rais Karume. Serikali ya kwanza ya Zanzibar ilikuwa kati ya Dr. Shein na Maalim Seif. Ni imani yangu kuwa serikali ya Umoja wa Kitaifa italeta mabadiliko makubwa kwa Wazanzibari na haswa kuimarisha umoja wao kupitia maridhiano ya kijamii, kutoa haki kwa watu wote walioumizwa na kupoteza maisha wakati wa uchaguzi na kuweka misingi ya kisheria ya chaguzi za haki siku za usoni. Kuhusu Lissu kumkosoa Hussein Mwinyi, Rite anasema sisi kama chama na viongozi tunampa ndugu Hussein Ali Mwinyi kinachoitwa benefit of doubt kwa hatua ambazo Dr. Hussein amezichukua mpaka sasa tangu awe rais wa Zanzibar, anastahili kupewa hiyo. Sisi ACT Wazalendo tumerejesha mkono wa heri katika kurejesha umoja wa haki kwa Wazanzibari. Maalim Seif anasaidiana na Dr. Hussein Mwinyi kujenga Zanzibar ya maridhiano. Hukumu anayoitoa ndugu Lissu kwa Dr. Mwinyi ni hukumu ambayo yaweza kutosimama muda unavyozidi kwenda. Lissu anasema sasa Maalim Seif anatumika kama toilet paper ya kusafishia uchafu. Hayo ni matusi kwa kiongozi wa Wazanzibari ambaye amesimamia mapambano ya Wazanzibari maisha yake yote. Sijaamini kama matusi haya yanatoka kwenye maandishi ya ndugu yangu Tundu Lissu. Ushauri wangu kwa Tundu Lissu ni kuweka akiba ya maneno. Mwaka 1987, miaka 33 iliyopita, Maalim Seif alitoa ushahidi mbele ya Wazanzibari ambayo anaishi maisha yake yote. Maalim Seif hajawahi kuongozwa na tamaa ya mali wala maisha ya dunia. Anaishi maisha ya kawaida sana. Kwake yeye ni Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Kila hatua anayoichukua ni hatua ya kuilinda Zanzibar na Wazanzibari. Hajaacha na hataacha kusimamia maslahi ya Wazanzibari. Hata hili la serikali ya umoja wa kitaifa ni kwa maslahi ya Zanzibar. Kwa sisi tunaokaa na Maalim kwenye vikao tunajua mzee huyu ni wa namna gani. Kwa ambao wanamuona Maalim Seif kwa nje wanaweza kumtafsiri kama hivi ndugu yangu Lissu alivyomtafsiri. Muda ni jawabu. Lissu atameza hayo maneno yake. Bwana, hilo ni andiko refu kidogo hivi kutoka kwa katibu wa uenezi wa ACT Wazalendo Taifa, anaitwa Janet Rite, akijibu vikali hoja za Tundu Lissu kuhusu uamuzi uliofanywa na chama cha ACT Wazalendo, kwanza kuketi kikao na kujadili, kutafakuri kwa kina, kisha kufanya maamuzi ya kupeleka jina la makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Jina lililopelekwa ni la Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo. Yako pia wako wawili pia, Mazrui na mwenzake ambao wameteuliwa na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, wamekuwa wajumbe wa baraza la wawakilishi. Kwa hivyo mpaka sasa viongozi watatu waandamizi wa ACT Wazalendo wameshateuliwa na Rais Dr. Hussein Mwinyi kushika nyadhifa hizo tofauti tofauti katika serikali ya mapinduzi Zanzibar. Tundu Lissu alikosoa vikali maamuzi ya ACT Wazalendo kwamba kwa nini wameamua kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, na ikumbukwe kwamba ni swala la kikatiba, takwa la kikatiba linalotaka baada ya uchaguzi chama kitakachopata asilimia 10, chama kitakachopata zaidi ya asilimia 10 ya kura zote kinapaswa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, kwa maana ya kupeleka majina kwa rais mteule, basi atamteua kuwa makamu wa kwanza wa rais na nafasi kadhaa pia kwenye baraza la mawaziri. Bwana Maalim Seif ataapishwa muda wote kuanzia sasa kuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment, vile vile kudownload application yetu ya Gilly Bonny Online TV ambayo inapatikana Play Store.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Gilly Bonny Online TV.